Luka 19. Luka 19 katika mstari wa kwanza naanza kusoma. Anasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkuu mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani asiweze, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa Bwana mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia ndani mwako. Mpendwa, sio umeingia mimi Yesu nimeingia ndani, sio kwa sababu leo nimeingia ndani. Jitihada yako Zakayo nimeiona. Jitihada yako Zakayo nimeiona, kwamba umetoka nyumbani ulivyosikia kwamba napita njia hii na kuna kundi la watu limenizonga. Zakayo, ulipoona umejaribu urukia hata kwenye mabega ya watu uchungulie, umeshindwa, ukakimbia mbio mbele, ukapanda juu ya mti kwamba akipita hapa nitamuona, sio nitamuita, nitamuona. Na kweli Yesu anapita, kwa kuwa yeye jicho lake lina uwezo wa kuona mbali ya macho ya wengine yanavyoona. Akamwambia Zakayo, shuka juu ya mti bwana. Na naamini hivi, ile akili sio Zakayo peke yake alikuwa nayo. Kuna watu wengine watakuwa walipanda juu ya miti, lakini sio wote aliwaambia shuka. Sio wote walimwambia shuka. Lakini alipomuona Zakayo akamwambia Zakayo, shuka, leo imenipasa kukaa nyumbani mwako. Sio tu kwamba nakuja kushinda nyumbani mwako. Yaani leo kama kuna chochote wewe andaa. Na Zakayo cha kwanza alipofika, kaa bwana. Cha kwanza ni mbio kwenda kwenye hazina yake, kwamba Bwana, nafikiri hizi mali zote nilizo nazo, kama kuna mtu nilimnyang'anya kwa hila, namrudishia mara nne. Sasa fikiria lilikuwa kwanza ni tajiri kiasi gani hilo jitu. Mara nne. Yesu anasema wokovu umeingia. Kwa sababu vyote havina thamani kwako sasa. Pesa ilikuwa ina thamani kwako Zakayo, ndio maana kuna watu ulikuwa unawadhulumu, lakini leo haina thamani. Ndio maana unasema mtu uliyemnyang'anya 10,000 utampa 40,000, wa 100,000 utampa 400,000, wa milioni utampa milioni 4. Haina thamani. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. We, si tunaokoka unasema ni kwamba nafikiri sasa hivi nitapata vingi. Yaani pale si wengine ilikuwa ni kwamba sasa nafikiri Yesu ulivyoingia humu ndani zitaongezeka mara 4. Yesu itapungua mara 4. Yesu itapungua mara 4. Ndio tulivyo walokole, ndio tulivyo. Yaani ukija kuomba unaomba viongezeke, lakini huyu aliyeokoka ambaye wokovu umeingia ndani yake anavipunguza. Na Yesu anamwambia wokovu umeingia. Mpendwa, sisi wokovu uko mbali sana. Uko mbali sana. Uko mbali sio kidogo. Uko mbali sana, lakini kuokoka, tamaa ya mali kama walimwengu hivi inaondoka. Haibaki pale. Haibaki pale. Ukiokoka, tamaa na shauku ni ya kuona unataka kumsogelea Mungu, kuna kitu unafanya kizuri kwa Mungu, kuna watu unawasogeza kwa Mungu. Ndio kuokoka. Hebu ngoja tuzungumze hivi. Hawa watu ambao Zakayo aliwahi kuwadhulumu, sio? Hebu tufanye baada ya kuwarudishia mara 4.
Alafu Zakayo akafungua kanisa akasema wote mwe mnakuja kusali. Nani hataenda? Nani hataenda? Kwa sababu wote watasema hili jamaa limeokoka. Kwa tunalifahamu hili. Tunalifahamu li Zakayo lilikuwa likipita sokoni. Lilikuwa katili, lilikuwa linazoa vitu vyote kama una hela ya kutoa ushuru. Zakayo alikuwa anamwaga matunda ya watu. Lakini leo Zakayo ameokoka. Wote wanafuata wewe, wataokoka. Wataokoka mpendwa. Wokovu ukiingia, wenyewe vitu vilivyokuwa vya maana, vilivyokuwa vya thamani, vinaondoka. Siku moja naenda Mbeya, tunainuka hapo juu hapa mnaita nini? Kanyegere. Nainuka Kanyegere hapo, wakati ule mzee Mwankenja ndo anafyeka miti yake pale anavuna. Kuna jamaa mmoja akasema, Mwankenja ameokoka. Mwankenja kuwapa watu mabanzi bure, kuwapa watu wazee kuni bure, haiwezekani, ameokoka. Huyo atakuwa ameokoka. Mpendwa, nakwambia hata kama hajaokoka, kushangaa kwa aina hiyo. Kuna watu akija kusema ameokoka, wote watataka waende kwenye kanisa alilookoka Mwankenja. Wanataka waende. Wanataka waende. Wanasema yule mzee ni katili yule. Katili yule. Mzee amegawa bure. Ni ajabu. Mpendo, huo hivyo ndivyo ambavyo wokovu huo unaingia. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasemwa huyu ameokoka au anaelekea kuokoka. Anaelekea kuokoka huyu. Mpendwa, kukuta bado vina thamani. Yaani kila kitu unataka upate wewe. Ukiokoka kuna wakati kuna vingine unaanza kusukumia wengine kwamba kuna dili nimeliona ili we nenda kachukue ili utapata hela. Kuna kingine umekiona unasema wewe nenda kafanya hiki, kwa sababu moyo wako unakuwa una shauku ya wengine wote wafanikiwe. Sio kwamba unakuwa unavivuta vyote vije kwako. Wokovu sio huo. Vina thamani kama zamani, unataka viwe vingi kama zamani. Hapana. Hapana. Paulo anasema mambo yote yaliyokuwa ya faida kwangu naliyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Nimpate Kristo. Ili nimpate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Zakayo, wokovu umeingia ndani mwako. Yaani umeingia. Yaani huu umeingia. Hamna mtu Yesu aliwahi kumwambia wokovu umeingia. Ni Zakayo. Wengine alikuwa anawaambia imani yako imekuponya, nenda zako usitende dhambi. Zakayo alikuwa hana haja hata kumwambia Zakayo usitende dhambi tena. Alikuwa hana haja kwa sababu ameona maamuzi ya Zakayo kwamba Zakayo mpaka hapa maamuzi haya yanaonyesha umeamua hutaki kutenda dhambi tena. Wewe umeokoka wewe. Wewe umeokoka. Wewe umeokoka Zakayo. Wokovu. Yesu atusaidie sana. Atusaidie sana sana. Sana sana sana. Sana sana. Kwa sababu wokovu wenyewe unakuja kutoa. Unakuja kutoa vitu ambavyo ulimwengu unavifurahia. Ulimwengu unavifurahia. Na mpendwa, ngoja nikwambie kwamba ukweli tu kabisa kwamba kuyafanya yote hayo, kujaribu kutokuwa kufanya ambavyo ni mazoea ya wengine, inaweza kuonekana kama wewe uko kinyume sana. Lakini mimi kuna wakati nikikaa peke yangu huwa namtafakari sana pastor. Pastor ni jasiri, sio wa maneno. Mpendwa, hata anapofundisha anasema nendeni mkabadilishe tamaduni za mliko, yeye ni namba moja, yuko mbele. Hebu hicho kitabu cha nani hicho? Cha vyama. Mpendwa, naamini dunia nzima wote wanaunganisha watu kwenye vyama vya kufa na kuzikana. Wote dunia nzima. Wote wanatafuta watu waungane ungane. Yaani dunia inatafuta kuungana. Yeye anawaambia hii kuungana kwa ajili ya vikundi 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 hivi makanisani na hata mlioko nje kwamba ni kwa ajili ya kufa na kuzikana, kujadili kwamba mtamzikaje mtu akifa, mtamsaidiaje mtoto akiumwa, ni ushetani. Mpendwa, ni ujasiri wa juu sana. Huu ni utamaduni ambao nchi nzima watu wanaungana.
Wewe peke yako unakuja na mawazo kinyume kwamba hili sio sahihi. Mpendwa, naomba ufahamu yuko daraja lingine. Daraja lingine. Anaposema mkabadili tamaduni, hapana. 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 Hapana, tubadili. Tubadili. Na tubadili. Ni kweli hawatakubali hiki kitabu hiki. Vitabu vyote vitabu vya pasta. Watu wanavipokea kwa mikono miwili kwanza kuvisoma. Ila hiki kikisomwa tu hapa juu, mtu anarudisha mguu mmoja nyuma kidogo. Kwa sababu karibu kinamgusa kila mtu. Kila mtu kinamgusa. Ndio walokole hao. Kwani amewaandikia nani? Si amewaandikia walokole hiki kitabu? Kwani amewaandikia wapagani? Kawaandikia watu waliomo kanisani ambao wenyewe wanahisi ni kwamba Yesu kweli, Yesu ninaye. Ila bila chama cha kufa na kuzikana, we Yesu hatoshi. Yesu ninaye pasipokuwa na watu wa kukaa nao, we lazima. Hapana, hatutegemei vya zamani. Sasa yani hapana, naamini tu kuna spirit ambayo tutakuwa nayo kuhusu Mungu. Kuna namna tutakuwa nayo kuhusu Mungu ambayo wote wakituacha tunaye rafiki. Anasema baba na mama wakiniacha, Bwana atanikaribisha kwake. Baba na mama wakiniacha, Bwana atanikaribisha Majirani wakiniacha, Bwana atanikaribisha Marafiki wakiniacha, Bwana atanikaribisha kwake.
Kwake. Kwake. Hey, kweli.
Hatuishi vile, hatuishi vile.
Hata watoto wakiniacha.
Bwana atanikaribisha. Bwana atanikaribisha. Kwa sababu kitisho cha dunia ni kwamba lazima eti tuende njia wanayoenda. Hapana. Kitisho cha dunia ni kwamba lazima tushike wanavyoshika. Hapana. Kuokoka ni kuacha vilivyokuwa vinaonekana vya thamani na sasa havitusogezi karibu na Mungu. Tunaachana navyo, tunashika vinavyotusogeza karibu na Mungu. Tunashika hivyo. Huo ndio wokovu. Ndio wokovu. Kutengwa. Hapana bwana. Mbona? Mimi nakumbuka tu zamani ambao walikuwa wameokoka. Yaani watu waliookoka walikuwa wanaonekana wenyewe ni wametengwa kukaa peke yao. Mapina. Wenyewe wana tunyumba twao tumekaa pembeni. Na ukipita humo usikie hodi mara kwa mara. Utakuwa unasikia tu baba, baba, wewe peke yako ndiye tumaini. Tunakuhitaji wewe. Ndivyo walivyoishi. Eti sisi vya maana ni kuwa na watu wakuja kukaa nao kuangalia season ndani. Wewe sio wokovu. Sio bwana, sio. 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 Eti mlokole wa kukutembelea ni kuna season mpya imetoka, nimeazima pale nimekuja tuangaliepo. Yaani badala ya mtu anayekuja ili tuombe maombi, hakuna wewe. Wewe nenda, nenda. Nikufunga tu mlango kabisa. Nashukuru ndugu, nafikiri saa ya maombi. Ni saa ya maombi. Hapana. Hatuishi walivyoishi wao. Hatuishi unavyoishi ulimwengu. Na ndio maana baba zetu ambao waliishika imani sawa sawa, walioishika imani sawa sawa, walioshika imani, ulimwengu uliwakataa. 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 Yesu mwenyewe anasema mimi si wa ulimwengu. Ndio maana ulimwengu umenikataa. Wewe nani mzuri wewe kuliko Yesu wewe? Wewe nani mzuri kuliko Yesu ambaye wewe ulimwengu umekukubali? Ulimwengu unasema wewe ni mwenzetu, umefiti. Nani? Hamna. Ulimwengu ulimkataa Yesu. Nenda Ibrania 11. Inasema walikuwa wapitaji. Ulimwengu uliwakataa. Uliwakataa ulimwengu kwa sababu staili zao za kuishi zilikuwa ni tofauti na staili za ulimwengu unavyoishi. Mahitaji yao ni tofauti na mahitaji ya ulimwengu. Vipaumbele vyao ni tofauti na vipaumbele vya ulimwengu. Ulimwengu haukuwakubali. Sisi wokovu. Wokovu bwana, huu tutaulinda kwa namna yoyote. Tutautunza. Tutautunza, tutautunza.
Tutautunza tu sawa sawa. Iwe kuna mambo yataonekana hayajawa sawa sawa, tutautunza kwamba wenyewe ndio unaoweka sawa, wenyewe ndio unaotengeneza, wenyewe ndio unaotengeneza, wenyewe ndio unaotengeneza. Tulikuwa tunaimbaga ule wimbo unasema, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, najua Bwana, Bwana anatengeneza njia kwa ajili. Sasa Mungu anavyotengeneza njia sio wewe unavyotaka. Hatengenezi njia tunavyotaka sisi. Yeye anatengeneza njia anayotaka yeye na anavyotaka yeye, kwa sababu unakokwenda anakujua yeye, sio wewe unayekujua. Sio wewe unayekujua. Yeye ndo anayekujua. Kwa njia akisema huku katisha, huko usipite. Hatupiti. Yeye ndo anayekujua. Wewe ulishawahi kwenda? Ulishawahi kwenda? Haukujui. Yeye ndo anayekujua. Kwa akisema tumesikia maandiko yamesomwa, amesema ikiacha, anasema sawa naacha. Kwa sababu ndio njia. Ndio njia. Niliwahi kuongea siku moja tukiwa Vwawa, nafikiri. Tukiwa Vwawa, nikawa nasema wokovu ni kupokea kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ya wokovu inasema acha. Kanuni ya wokovu ya pili inasema fanya. Basi. Kwa hiyo kuonekana umeokoka ni kupajua paacha na pajua panaposema fanya. Kwisha, ndio wokovu. Sasa kama wewe ukibeba wokovu ambao wenyewe unakuambia tu fanya, hamna wokovu. Kwa sababu vingi vya kuacha utaendelea navyo. Na kama ukibeba wokovu ambao wenyewe unakukataza tu, unakwambia acha tu, hamna unapokuambia fanya, huo sio wokovu. Utauacha mbele. Kwa sababu utaacha vingi na utakuja kujikuta umekaa mahali umepauka, umechoka. Wokovu ni kanuni mbili. Ya kwanza ni acha, ya pili fanya. Wokovu unapokuambia hiki ni cha kuacha, unakujulisha cha kufanya. Ukikwambia hiki cha kuacha, unakuonyesha cha kufanya. Sio acha ukuonyeshe cha kufanya, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Amen. Wokovu unajaribu kutuonyesha, ama wokovu unatuonyesha kwamba wenyewe ni bora sana kuliko vitu vyote ambavyo sisi tulivitazama kuwa ni bora. Kuokoka ni maamuzi tunayofanya kuviacha vitu ambavyo vilionekana ni vya thamani au kuvipuuza vitu ambavyo vilionekana ni vya thamani lakini havitusogezi karibu na Mungu. Kwa sababu sisi kusudio letu ni kusogea karibu na Mungu. Sisi tunachotaka ni kusogea karibu na Mungu, kwa sababu huko tumeshapigwa sana, tumeshaumizwa sana, na kwa kiwango ambacho tumeshaumizwa hatutaki kuumia tena, hatutaki kuwa na huzuni tena, hatutaki kuwa wanyonge tena. Kwa hivyo tunaamua kusogea karibu na Mungu. Kama viko vitu tutaambiwa acha, ndio njia ya kumsogelea, tutaacha. Kama viko vitu vya kufanya ambavyo ndio njia ya kumsogelea, tutafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nifanye upendavyo, Baba, nifanye upendavyo, moyo wangu uwe.